Yes, of course, mimi ni Ali, karibu kwenye exclusive interview na Karimu Mandonga, Mandonga Mtu Kazi. Leo tutapiga na story kufahamu kuelekea katika pambano lake la tarehe 21, tarehe 25 mwezi wa 11 atapambana katika mkoa wa Morogoro. Karimu Mandonga, inakuwaje mzee?
Eh bwana, poa, inakuwaje bwana?
Habari?
Eh bwana, fresh kabisa.
Hongera, naona pambano la juzi umempiga mtu KO.
Ah, ile ni ngumi tulikuwa tunaitambulisha tu, kwa maana kuna ngumi ya kigeni ambayo watu hawajajua Watanzania wengi. Ni ngumi ambayo inaitwa Ndoige. Hii ni ngumi ambayo ina usachi kuliko mfano. Ukienda kushoto unayo, ukirudi kulia unayo, ukinama chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha, unakutana nayo ngumi iko mgongoni. Hiyo Ndoige ni habari ya mjini yani. Yaani hiyo ngumi ikitumwa kama parapanda vile, huwa alimwachi mtu salama.
Ndoige ni lugha ya kabila gani ama ni lugha ya mkoa gani?
Yaani Ndoige ni lugha ya Tanzania nzima. Ukiunganisha Tanzania unapata jina la Ndoige. Ndo lugha kuu ambayo inayotamba Tanzania. Ndoige ni ngumi ambayo inayokunja kona.
Ni ngumi ambayo inakunja kona. Kwa nini umeamua kuja na ngumi inayokunja kona sasa?
Ah, mimi ni mzee wa slogan nyingi kwa sababu mimi Mtanzania na Tanzania ndo nchi yangu, lazima niwe freedom kwenye mchezo wa boxing. Kwa hiyo wengi wanashindwa kuutambua mchezo wa boxing una sababu gani na una matendo gani. Kwa hiyo mimi kama mimi Mandonga Mtu Kazi, lazima kila pambano langu linakuja na slogan mpya. Yaani baada ya kutoka ma slogan zinginewe za see never die and man don't cry, nitakupiga ngumi mchomoko kama nichukulia mke wangu. Sasa hivi tumekuja na slogan mpya. Yaani kwamba slogan mpya hiyo ambayo ilibebwa mwanzo ilianza slogan nyingine tena vile vile kwamba kauli mbiu inaotamba mjini sasa hivi Mandonga Mtu Kazi, yaani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu. Mandonga Mtu Kazi. Kwa hiyo tumewaletea slogan mpya wakae wakijua kwamba sio nimekupiga tu, wajue ngumi aina ya Ndoige ni ngumi ya aina gani. Ndoige ni ngumi ambayo inakata kona. Ngumi hii ina sachi. Ukijificha kwenye kona unayo, ukichuchumaa chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha unayo mgongoni, kisa jero tu. Ndoige iko mgongoni. Mandonga Mtu Kazi ndio nimekuja na slogan mpya.
Ndoige imepokelewa vizuri. Umejisikiaje kuona Ndoige imepokelewa vizuri na mpaka imefikia kuna baadhi ya mashabiki wa soka wanasema tunampiga mtu ngumi ya Ndoige?
Ya, mimi mwenyewe nafurahi sana na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa wakati wa upeo nikiongea neno wa Tanzania nao wakalielewa na wakanisikia na wakanisapoti. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi bado sitachoka pia. Kila pambano langu linalokuja wasubirie ujio mpya. Sitakuja kinyonge. Kwa hiyo kama tulivyowaambia, hii ngumi ya Ndoige watu walivyoipokea, na mimi nimeshukuru sana na nawashukuru sana walivyoipokea Watanzania ngumi ya Ndoige kwa Karim Mandonga Mtu Kazi. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi.
Pambano lako uliocheza Mtwara lilivunjika. Ilikuongezea kitu gani ama ilipunguza kitu gani kwa Mandonga, ingawa watu wengi waliamini kwamba Mandonga pambano alideserve kushinda?
Mimi Mandonga Mtu Kazi, yani kama nilivyokuambia, Mandonga mtu wa kazi na Mandonga ni mtu kazi. Yani mtu kazi Tanzania wanatafuta, duniani wanajua kwamba Mandonga Mtu Kazi yuko pekee ndani ya dunia hii. Yani sio Tanzania, ndani ya dunia hii Mandonga Mtu Kazi yuko pekee. Kwa nini basi? Kwa mimi hapa huwa jambo langu lolote nikishalifanya na Mwenyezi Mungu akalisaidia likaisha kwa usalama, basi mimi naamini jambo langu limefaulu na nimeshinda kwenye jambo hilo nilolifanya. Kwa hiyo hata pambano langu la Mtwara yani walivyolifuta kwangu mimi sijafutika kitu, kwa sababu moyo wangu ndio umetumika ukafanya kazi. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi nikaona kwamba mchomoko wangu umeenda kufanya kazi ndani ya Mtwara. Yani mke wangu nimeendelea kumlinda mzee.
Ulikuwa katika pambano la juzi unadunda dunda, zile staili zinaitwaje?
Ya, na staili nyingi sana mzee. Yani maana na staili mabondia wengi huwa hawana kwa Mandonga Mtu Kazi. Sio Mandonga ndio bondia ambao anapigana sana kuliko mabondia wote. Ila na mikato ya kila aina ambayo na design za kila aina. Kwa hiyo mimi naweza nikatembea sawa bwana, mikato ya kileo na ya kisasa. Sawa, nikaanza kuslide na kutembea ndani ya ringi na kuonyesha vitu vya kigeni ambao lazima mwenyewe usichuke na uone Mandonga ile jambo kalitoa wapi. Kumbe ile jambo hili linazaliwa kwa Mandonga Mtu Kazi kwa sababu ya matizi yangu ninayofanya na watu ninaokuwa nao, tekniki wanazonipa. Kwa hiyo wananifundisha na logo zingine za kigeni. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo ninayopata ya kisasa ni mengi zaidi kwa Mandonga Mtu Kazi.
Bila shaka Mandonga jina lake ni kubwa sana kwenye ulimwengu wa ngumi. Ni kweli kinachoingia mfukoni ndo kile kinaendana na ukubwa wa jina lako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema katika kinachoingia mfukoni sio kile ulichompangia Mungu. Yaani Mungu atakuwa amekupangia wewe kwamba kitaingia kiasi gani au utapata nini au utakula nini. Basi mimi naamini kabisa anachopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio hicho utachokipata. Kwa maana kila mmoja wanasema wanaamini anachokiamini. Tukikumbuka kwamba dini ziko za aina tofauti. Kuna Mkristo anaamini Mungu wake lazima asifike kwa Yesu Kristo. Kuna Muislamu anaamini Mungu wake lazima asifike kwa Allah, Allah Akbaru. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu anatoa fursa hizi kwa mwanadamu yeyote ambao alikuwa msikivu na wakati wake umemfikia wa kusikia. Kwa hiyo mimi Mandonga Mtukazi, mimi naamini neno la Mungu, japo simuoni Mwenyezi Mungu, naamini neno la Mungu limenifikia na ufunuo wangu unazidi kufanya kazi zaidi.
Kuna watu wanasema Mandonga ni comedy kwenye ngumi. Una comment gani juu yao?
Yaani unajua watu tofauti na Mandonga Mtukazi. Watu ni nafasi yao kusema. Pasipo na watu Mandonga hawezi kufahamika. Watu lazima waongee na watu lazima wawe na fursa ya kusema lolote wanaojisikia. Mtu akuongelea baya kwangu mimi wala akuongelea zuri kwangu mimi inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kaandaa hayo majaribu. Lakini mimi jambo kuu naolipigania kwenye mchezo wa boxing, yani Mwenyezi Mungu anipe fursa ya kusaka tonge na tonge nilipate likae ndani ya mdomo wangu. Mimi watakiwa wanipe shukrani kubwa sana kwa mabondia wa Tanzania wote. Hakuna alokuwa mzuri, hamna alokuwa mbaya. Mpaka mapromota wanabidi wanipe mimi vile vile, yani wanipe pongezi kubwa. Ni bondia pekee lilotokea duniani Karim Mandonga Mtukazi, kuipenda ngumi kama mziki. Ukinipiga mimi kwangu safi, nikikupiga kwangu mimi safi. Ni bondia pekee katika dunia hii ambao aliwahi kukubali matokeo hayo. Mandonga Mtukazi ni pekee yake, hakuna zaidi ya huyo. Ndio mchezo wa ngumi sasa hivi. Kwanza ukiangalia boxing, kuna watu nimewawekea hamasa kubwa mpaka wasiopenda ngumi wanapenda ngumi mzee. Media kubwa wanashindwa kuangalia tu Mandonga Mtukazi kwa wakati gani. Mimi itakiwa hata watu waliokuwa na media kubwa, siwezi kuzitaja majina, ila wenyewe ukisikia media mtu anajua kwamba media kubwa ni kiasi gani ambazo zinarusha mchezo wa boxing. Itakiwa mimi vingamuzi vyao wanaposikia mchezo wa ngumi, Mandonga ni mtu ambaye atakiwa alipwe. Yaani itakiwa nipate hata kidogo isa ya kusema kwamba Mandonga mchezo huu wa boxing kwenye media fulani tunamlipa, kwa sababu mimi nasababisha watu wanalipa vingamuzi ni wengi mzee. Shida na mazumuni tumuone Mandonga Mtukazi. Yaani pambano likiwa halina Mandonga Mtukazi, mimi siamini kama watu wanaweza kalipa vingamuzi vyao kama kwa Mandonga. Ila Watanzania wengi fursa hizi tunashindwa kuzitumia, na mimi naomba Mungu tupate wakati wa kuzitumia na media wapate wakati wa kuangalia hilo swala kwamba nikiweka tamasha hili ni nani nasababisha tunakuwa na mvuto mkubwa mpaka kiasi kwamba watu wengi wanaingia katika business ya vingamuzi kama Karim Mandonga. Hakuna. Kuna watu walikuwa hawapendi ngumi, wamechukia sana ngumi, lakini sasa wanaipenda ngumi, amna mfano. Hivi nikikuchukulia mfano hai, tukiachana hao wengine wote waliopenda ngumi na waliochukia ngumi, kuna mtu mmoja, mchungaji mmoja anapatikana Makambaku, sawa bwana, ambaye Iringa nilipocheza pambano la juzi hapa. Bwana, ni mchungaji mmoja ambao ametoka kupenda ngumi kupitia kwa Mandonga. Yeye alikwambia kwa Mandonga Mtukazi, wewe umenifurahisha sana katika mabondia wote wa Tanzania. Nilikuwa naona ngumi ni mchezo mmoja wa uadui sana, ngumi ni mchezo mbaya sana. Lakini ghafla mchungaji, mimi naokemea shetani, nikajikuta Mandonga umenisababisha na mimi niingie kwenye mchezo wa boxing. Kumbe mpaka leo nimeamini Mandonga na wewe unamkemea shetani kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo pambano la kwanza nimecheza Makambaku akiwa Kasi Kiweru akinisimamia kama promoter na akiwa na mchungaji wa Makambaku. Hivi sasa anahitajika kanisani Makambaku muda wote nifike, wameniandalia zawadi kubwa na wananitumia nauli kesho nadhani. Mungu akipenda wakati wote inabidi nifike kwenye kanisa lao niweze kuonana nao na wanipatie zawadi kubwa kwa kuonyesha hamasa ya mchezo wa boxing Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wote nao waelekeza, bondia akipigana akipigwa akitoka ananuna, bondia akipigana akishinda anashindwa kuielezea Tanzania. Zaidi tutakwambia tu Watanzania, mnaona mikono yangu hii, basi kazi ya mikono yangu mtaiona. Ni nani anakosa mikono? Kila Mtanzania ana mikono na kazi ya mikono yake anajua hii, anaogea, anavalia nguo, anakula, anafanyia mipango mingine, ni mikono hii. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi na slogan nyingi na maneno mengi ya kuongea na Watanzania wakae wanielewe mpaka niweze kwenda nchi za jirani, kupanda ndege na kwenda nchi za jirani. Achana na ndege za Tanzania, ndege za Tanzania nishazizoea sasa hivi. Hizi mwewe hizi, mwewe napanda sana. Yaani kama hapa nimetoka Tunduma juzi nimepanda ndege, nimetoka hapa nimekwenda Mtwara nimepanda ndege, nimetoka Dar es Salaam nimekwenda Kigoma nimepanda ndege. Kwa hiyo hizi ndege, yani mwewe wa Tanzania nimewazoea sana mzee.
Sasa nasubiri wakati wa kupanda moyo wa kwenda manchi ya watu sasa. Mandonga mtu kazi na uione kazi yake ni nini.
Zanzibar wameruhusu mchezo wa ngumi, lakini baada ya kuruhusiwa tu watu walitamani kumwona Mandonga akishuka kwenye visiwa vya karafuu akipigana. Je, unafungua milango kuenda kupigana Zanzibar kwa promoter akiweka hela ambayo wewe unahitaji?
Yaani hivi ninavyoongea kuna vitu vingi nashukuru na wewe ukiwa unaniuliza bwana mtangazaji, unakuwa umeniwekea wakati mzuri sana, mimi napata nafasi ya kujibu. Yaani hapa nilipo hapa chama cha ngumi naona ndo kinaniblock kwa sheria zao zilizowekwa kwenye ngumi. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu niko sawa, ni mtu niko fiti mzee. Nikipigwa leo kesho napigana. Nikipiga kesho, kesho kutwa napigana. Lakini kulingana na sheria za mchezo wa boxing ndo ameweka kidogo vigezo fulani ambao bondia akipigana anatakiwa apumzike hivi. Lakini mimi mwili wangu mimi uko strong na nafanya mazoezi kila siku, nakula vizuri, napata wakati wa kupumzika, natakiwa nipigane pambano kila siku endaye kwa Mungu, mimi nipigane tu mzee mpaka nguvu zitapoisha kwenye mwili wangu. Kwa hiyo hivi Zanzibar washanialika Mandonga mtu kazi. Hivi unavyoona Arusha nimeshaalikwa Mandonga mtu kazi. Moshi waliandaa marathon, lakini sasa wameacha habari ya marathon. Wanakuambia tutaweka marathon lakini tunamtaka Mandonga. Kwa hiyo hapa nilipo Shinyanga wananihitaji. Hapa nilipo Mwanza wananihitaji. Hapa nilipo Tunduma wananihitaji. Hapa nilipo Mbeya wananihitaji. Hapa nilipo Kyela wananihitaji. Hapa nilipo Songea wananihitaji. Yaani ndani ya Tanzania hii natakiwa mpaka napitiliza. Na mimi wakati wangu, kwa sababu Mandonga mtu kazi niko timamu, kama chama cha ngumi kitoe fursa hata kesho, mimi ni kupigana tu. Yaani leo utasikia niko Mbeya, kesho niko Dar es Salaam, kesho kutwa niko Tunduma, kesho kutwa niko Kyela. Yaani ngumi kwenda mbele. Mandonga mtu kazi na mtu wa kazi. Hamna kuuliza, Ndonga ipo hapa mzee.
Umri wako ulisema ni miaka 42. Unahitaji kupambana ukiwa na kustaafu ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Yaani mimi kama mimi yani kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu anipa umri mkubwa, alafu nimekuwa mdogo, kila siku nazidi kuwa mdogo dogo. Hilo swala linawachanganya Watanzania wengi. Yaani kuna wadogo zangu mabondia ukiwaangalia wamekuwa wazee. Sasa sielewi sosi nini? Maana inaonekana wao wanashindwa kutumia maamuzi ya kidunia sawa sawa. Bondia unakuta wewe mlevi, bondia wewe ana wanawake kama upupu, bondia anavuta mabange, bondia anavuta masigara. Sasa wakati wake lazima uwe mfupi tu. Kwa hiyo mimi kama Mandonga mtu kazi, sasa hivi tarajio la kusema na staff kwenye mchezo wa boxing, hilo bwana, hilo swala tusahau na hilo swala tuliache. Mimi nitakubaliana mwili na nafsi iliyokuwa ndani ya mwili, ambayo nafsi ikikubali na mwili ukakubali, basi mimi nikupigana hata miaka 70 napigana. Ila mwili ukikataa, nafsi ikakubali, basi ujue kuna vitu viwili vinashindana sasa hapo. Ina maana mchezo wa boxing utakuwa umekwisha. Na ndio maana washabiki wangu wengi wa Tanzania wanakuambia Karim Mandonga mtu kazi, sie tuko pamoja na wewe mpaka akulie ulingoni. Mandonga mtu kazi nimesema appreciate, nimewaelewa sana wa Tanzania wako pamoja na mimi.
Hassan Mwakinyo alisema pambano lake anapigana milioni 300 na kuendelea. Karim Mandonga anapigana pambano lake milioni 100 ngapi naye?
Mimi ulivyonitajia Hassan Mwakinyo, yani kwanza kutaja jina lake tu peke yake naona kama nimekosea, lakini one love kwa sababu wewe umeitaja hilo jina. Mimi Hassan Mwakinyo niambie kitu, ni mcheza baikoko tu, mtoto wa Kitanga. Ushaelewa bwana? Wakati wote muda wote mimi pambano hata bure napigana naye. Yaani bure kuidhinisha Tanzania kwamba hamna bondia bora akailetea dharau Tanzania. Sawa, kama Mandonga mtu kazi anaheshimu Tanzania. Yaani na yeye anatakiwa ajue Tanzania ndio nchi yenye heshima alozaliwa yeye na akatokea yeye Tanzania. Ila kaleta dharau ghafla akajigeuza mzungu. Ana uzungu wote na akutana Mandonga mtu kazi anapigwa ngumi na anakaa chini. Yaani hiyo ni shaika naziri. Tapigwa ngumi kali kama kanulia mamangu. Akaya akijua yeye mcheza baikoko tu. Mandonga hata kesho, kesho kutwa niambie pambano na wewe mtoto wa Kitanga. Mimi ninaye koli koli, yani simwachi mzee.
Anasema yeye ni bondia namba 1 Tanzania, lakini pia Afrika ni bondia namba 3. Una comment gani juu ya hili?
Sio bondia namba moja wa kuacha viatu uniambie eti nipoteza begi. Bondia namba moja viatu vinanibana. Mandonga mtu kazi sio namba moja wala namba 10. Sawa, naweza nikawa 0.0. Ila sipotezi kiatu wala kaptula. Mimi natakiwa nikapigane ulingoni.
Sawa.
Mimi natakiwa nipigane ulingoni mpaka nihakikishe kwamba nimezima ulingoni au nimekufa ulingoni.
Kwa hiyo masuala ya viatu, begi, sio na nini wewe uvitumii.
Sio bondia huyo Mandonga mtu kazi. Mandonga na focus, Mandonga na pumzi, Mandonga na power. Ndio maana hata unakuta kwamba ninapojua naongea kipawa, siongee kinyonge kinyonge. Wanatakiwa asonijua, anatakiwa anijue kama huyu anaongea nani? Mandonga mtu kazi. Yaani mtu kazi ni mtu wa kazi tu. Hakuna swala kurudi nyuma na hakuna swala kupoa. Kwenye kona 180, kwenye mlima nainuka na 295. Mandonga mtu kazi.
Gari yako watu hawakuoni nayo, wanasema umenunua gari lakini watu hawakuoni ukirun nayo town. Ni kweli gari ulinunua ama ulikuwa unafanya promotion tu ya kitu?
Mimi sio star wa magari. Mimi sio star wa magorofa. Mimi sio star wa kuonekana mjini. Yaani mimi sijakuja kushindana na hao. Mimi ni Mtanzania mwenye hali yangu nilioishi nayo ni ile ile. Hata niwe na magunia ya mapesa utapata tabu kunijua mimi Mandonga mtu kazi. Mimi nakaa na wallet, wallet yangu haimiliki pesa mzee. Wallet yangu inamiliki vitambulisho tu, haimiliki pesa. Ukiniambia kumiliki pesa ni swala la kigeni, kujionyesha ufahari mimi nina magari sio na nini, hiyo advertise za kigeni. Mimi nyumba ya kifahari sina mzee. Leo nitatamba na magari mjini. Limegongwa gari langu nalipeka kuitibia shilingi ngapi kuitengeneza gereji? Yaani gari milioni 40, alafu tena unaenda kutengeneza gari tena unaambiwa milioni 10. Milioni 10 wewe hela una. Wewe uone kama unataka ushindane na mambo ya Dar es Salaam. Hayo unataka ulete mambo ya mjini. Mimi na gari yangu matako ya nyani, na siku hiyo hiyo nimekaa nayo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu niligeuza kuwa pesa, na pesa zangu nazimiliki pesa tu. Ndio maana unakuta kama saizi niko ufukwe mzee. Nikitoka ufukwe naingia mjini kwenda kutafuta pesa. Ndio mipango yangu Mandonga hiyo.
Kwa hiyo kifupi kwamba gari umeiuza.
Mimi sitembelei gari mimi, matako ya nyani nilishaliuza. Sasa hivi nina bajaji moja utaiona na nembo nyuma ya Mandonga mtu kazi. Yaani usafiri huo nimeona ni mzuri sana kwa sababu nikiweka mafuta ya 30 natembelea mjini kote na zulula bila kushindana na mtu wote.
Sawa, mastaa wa kibongo hususan wa kike wamekupa platform gani Mandonga?
Mimi kwanza kitu kimoja, yani kaa ukijua mimi naishi vipi ujue. Wanasema kauli moja, Mandonga mtu kazi. Yaani ukinikubali nitakuwa nimekukubali. Ukinikataa sina mfumo na wewe kamwe yani. Alafu sina desturi ya kujipendekeza kwa mtu, kumwambia nina njaa wakati nina buku mfukoni. Nikienda kwa mantilie pale chakula cha 1000 nakula. Kwa nini nikwambie wewe una njaa? Ili nikupeleke mjini? Hiyo hakuna design hiyo. Mimi na Mwenyezi Mungu wangu, Mungu na mimi mwanadamu wake. Kwa hiyo mimi nitamuomba Mungu usiku na mchana anipe mafanikio yalikuwa bora, niishi vizuri. Kwanza watu wanajiuliza Mandonga mtu kazi mbona ana trend sana? Management yake ikoje? Mimi management yangu ni simple sana mzee, kwa sababu natembea na mwanamuziki wangu, mtu huyo mmoja ni management, ni mtu huyo mmoja ni bouncer wangu. Sasa sidhani kama Mandonga atakuwa na feli kistaili gani.
Bado umeendelea kusimamia msimamo wako kwamba upigana na mabondia watatu tu Kiduku pamoja na Kidunda na Mfaume Mfaume.
Sasa hivi kashapungua mmoja mzee. Sasa hivi bondia mmoja kapungua, kwa jina simtaji ila anajijua, ila naweza kutajia majina mawili tu.
Nani sasa wewe?
Sawa bwana. Ambao sitaweza kupigana naye Tanzania ni Kiduku na Dula, na ndugu yangu nani Selemani Kidunda. Bas, lakini huyo mwingine hayupo tena kwangu.
Kwa nini sasa wakati ulimweka?
Hayupo tena, hayupo tena, hayupo kiasi kikubwa. Sababu kashantia dosari afu na mind hamna mfano. Yaani vitu ambavyo alivyoona yeye sahihi kwangu mimi si sahihi.
Aliongea kauli ama alifanya kitu ambacho wewe kilikukera?
Inajulikana kwamba wewe katika media ukiangalia tu unajua kwamba huyu mtu kwa nini Mandonga anampinga sasa. Ya, mimi mtu akishanipinga na kuwa sina mfumo naye, kwa sababu duniani hapa unaambia hivi, mkubali anakukubali. Sawa sawa, unaambia mama yako anaweza akawa amekuzaa ila hajakulea akakunyanyasa. Akatokea mama mwingine akakulea vizuri tu. Ukampinga mama yako ukamkubali aliyokulea mtu mwingine. Ni vitu vinawezekana. Unajua baba anasingiziwa ila mama asingiziwi. Sasa inakuwaje mpaka leo unampinga huyu kama mamangu gani, mama mchongo huyu? Unamkubali mama mwinginewe kwamba historia ilikamilika kwamba ulivyozaliwa wewe mamako alikutelekeza bali alikutupa pale. Kuna watu waliokuwa wanashuhudia kipindi wewe unazaliwa. Japo hospitali hajakuwepo lakini waliona huyu mtoto wa mamake fulani. Lakini kafikia wakati katokea mtu fulani akakulea vizuri sana. Ukafikia wakati akili zako sasa zinatumika. Maana tukisema zitatumika ufahamu umekamilika kwamba hili baya, hili zuri. Sasa leo unajua kabisa mama yule alinisaliti, huyu mama ananilea. Kama unataka kigari anakununulia kigari, nyumba unataka kujenga mama akakupendekeza mwanangu, oa oa mwanangu, nyumba nitakununulia ukae. Leo utaniambia mama ulionizaa wewe ni mamangu, inabidi ukae pembeni. Kwa hiyo hata mimi namkubali mtu ambaye ananikubali. Huyo bondia watatu kwangu mimi kashakula garasa. Na hawezi kukuta tena mposti, hawezi kukuta namuongelea. Na hata katika ima yao sitofika milele yani. Yaani mtaani kwao sitopita milele. Anajua alichonifanyia. Sawa?
Na uko tayari kupigana naye?
Yaani nakwambia yoyote napita naye mbele. Sio ni kupigana naye. Bondia waliobakia ni wawili Tanzania tu hao hao. Sawa bwana, Selemani Kidunda na Twaha Kiduku. Sawa bwana, hao ndio mabondia ambao sitaweza kugombana nao, lakini waliobakia wote napita nao wote.
Kwa timu nako huwezi kwenda na huwezi kupita.
Nimekwambiaje sina majina. Lazima unielewe mimi Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo ukinitajia majina mimi nakuwa siyajui hayo. Mimi na kozi nikijua na kozi ndio hizi nilikuwa nazo mimi. Au kuna kozi gani zingine zaidi ya hizi? Mimi sizijui zingine. Kwa hiyo mimi siwezi kumshobokea mtu ambaye hana thamani kwangu. Yaani ukikosa thamani kwa Mandonga mtu kazi, basi mimi na wewe 150, sina mfumo na wewe.
Unahisi dili unazozipata zinachangia kwa watu kuongeza chuki juu yako?
Inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa sababu kila kitu anapanga kudra Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo anakupa fursa ya wewe jinsi ya kuishi. Sasa inawezekana mwingine akawa labda ametumika na shetani tu kuja wewe kukuchukia katika wakati wako, lakini kumbe akaa akijua alomuongoza yeye, alompa uhai yeye anaishi, ndo alokuweka wewe duniani unaishi na ndo alokuongeza uhai. Kwa hiyo akitumia wakati kama huo kwa Mwenyezi Mungu anafeli. Kwa shetani atafaulu, lakini kwa Mwenyezi Mungu atafeli. Utapigwa fimu moja mbaya sana ise.
Kila mtu ana riziki yake kwa maana hiyo.
Mimi naitwa Abdul Karim. Yaani mimi maneno tukufu ya Mwenyezi Mungu ndo mimi mmoja hapo. Wala usije kaona, ya usije kaona tu nuru hii inamfuata huyu vipi, kwa nini anaitwa Mandonga mtu kazi?
Majina ya Mungu.
Yaani mimi ni jina langu la nuru tosha. Kwa hiyo kama utaniwekea ukuta ambao hauna sababu, utakuta unaanguka tu ukuta wako. Ya Karimu anapita. Ndo mfumo wangu mimi.
Sawa, Mandonga.
Ukinipiga kama nimekupiga, na nikikupiga nimekupiga tu. Mandonga mtu kazi. Ngumi tulikuwa tunaitambulisha tu kwa maana kuna ngumi ya kigeni ambayo watu hawajajua Watanzania wengi. Ni ngumi ambayo inaitwa Ndoige. Hii ni ngumi ambayo ina usachi kuliko mfano. Ukienda kushoto unayo, ukirudi kulia unayo, ukinama chini unayo, unakwenda dukani kununua vocha, unakutana nayo ngumi iko mgongoni. Hiyo Ndoige ni habari ya mjini yani. Yaani hiyo ngumi ikitumwa kama parapanda vile, huwa alimwachi mtu salama.
Hassan Mwakinyo alisema pambano lake anapigana milioni 300 na kuendelea. Karim Mandonga anapigana pambano lake milioni 100 ngapi naye?
Mimi ulivyonitajia Hassan Mwakinyo, yani kwanza kutaja jina lake tu peke yake naona kama nimekosea, lakini one love kwa sababu wewe umeitaja hilo jina. Mimi Hassan Mwakinyo niambie kitu, ni mcheza baikoko tu, mtoto wa Kitanga. Wakati wote muda wote mimi pambano hata bure napigana naye. Yaani bure kuidhinisha Tanzania kwamba hamna bondia bora, akailetea dharau Tanzania. Sawa, kama Mandonga mtu kazi anaheshimu Tanzania. Yaani na yeye atakiwa ajue Tanzania ndio nchi yenye heshima alozaliwa yeye na akatokea yeye Tanzania. Ila kaleta dharau ghafla akajigeuza mzungu. Ana uzungu wote na akutana Mandonga mtu kazi anapigwa ngumi na anakaa chini. Yaani hiyo nishaeka nadhiri. Tapigwa ngumi kali kama kanulia mamangu. Akaa akijua yeye mcheza baikoko tu. Mandonga hata kesho, kesho kutwa niambie pambano na wewe mtoto wa Kitanga. Mimi ninaye koli koli, yani simwachi mzee.